Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo rais wetu mtalii ama our flying president Bwana William Samoei Ruto alikuwa nchi jirani ya Tanzania, na kama kawaida yake ameweza kujiembarrass sana. Nataka nikuonyeshe vile William Samoei Ruto aliweza kujiembarrass, kwa sababu nikwambie kwamba William Ruto huwa anazungumza jambo, lakini pia akienda tena anazungumza jambo akiwa Nairobi, akienda Mombasa anasahau vile alizungumza Nairobi, anaenda kuzungumza tena mambo tofauti na yale ambayo aliyazungumza akiwa Nairobi. Kwa hivyo anapenda kujiembarrass, na hiyo inatokea kwa mtu ambaye anapenda kudanganya, kwa sababu unajua wakati wote wakati unadanganya, ukidanganya mtu baada ya masaa 2 ukiambiwa tena urejelee maneno ambayo umemdanganya huyo mtu, utakuwa umeshindwa. Hiyo ndio maana ukienda mahakamani na uongo utashikwa, kwa sababu ukidanganyana kesho huwezi rudia hiyo uongo vile ulidanganyana. Naona mtazamaji? Kwa hivyo ndio maana unaona William Ruto huwa anajiembarrass tu, anaweza sema kuna tutafanya hivi leo, kesho aseme hatutafanya hivi vile. Unaona anajiembarrass. Sasa nataka nikuoneshe vile amejiembarrass leo huko Tanzania kwake Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tayari ameanza kumnyang'anya investors, ameanza kumnyang'anya kila kitu, kwa sababu pia Museveni amesema kwamba mafuta atakuwa anachukulia yeye Tanzania na sio Kenya. Unaona? Kwa hivyo nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto amezungumza akiwa huko kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye investors wetu wanaendelea kwenda huko kwa sababu ya unyanyasaji wake William Samoei Arap Ruto hapa nchini Kenya, ushuru na mambo mengine ambayo yanaendelea. Sasa kabla sijakuonesha vile William Samoei Ruto amejiembarrass siku hii ya leo huko Tanzania, mtazamaji, na kuomba tu kidogo uchukue sekundi yako moja ama mbili, kama wewe ni mgeni hapa uweze kusubscribe ama kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia kwa returning subscribers ama wale ambao tayari mmesha subscribe, cha kwanza na washukuru, lakini pia na kuomba tu uchukue sekundi yako moja tu uweze kulike hii video na uweze kuishare kwa watu wengi waone vile William Samoei Ruto anapenda kujiembarrass. Pia unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako unaweza ukatuambia unatazama kutoka kaunti gani kama uko hapa Kenya, na kama uko nje ya Kenya unaweza ukatuambia unatazama kutoka nchi gani. Mtazamaji, jambo la kwanza ambalo William Samoei Ruto aliweza kujiembarrass siku hii ya leo ni kuhusu kuzungumzia kuhusu El Nino. William Samoei Ruto hatimaye akiwa Tanzania amekubali kwamba kuna El Nino. Ule ule William Samoei Ruto ambaye alikuwa amekataa kwamba hakuna El Nino, sasa hatimaye amekubali kwamba kuna El Nino. Sikiliza.
We are meeting in this summit in the context of a fairly difficult situation globally, occasioned by the COVID-19 pandemic, the conflict in Europe, the conflicts in our region, and the difficult times occasioned by climate change, both drought and the current situation of El Nino that we have across our region. Even in that context that looks a bit gloomy, we must not lose sight of the great opportunity that exists in our region and the huge potential that the 7, now 8 countries of the East African Community have as we face the future.
So mtazamaji, unaona sasa William Ruto anakubali kwamba kuna El Nino. Ukumbuke ni William Ruto tu alikuwa ambaye alikuwa anasema kwamba hakuna El Nino, lakini leo amekubali kabisa kusema kwamba nilidanganya kwamba hakuna El Nino, lakini sasa nimekubali kwamba kulikuwa na El Nino. Unaona mtazamaji? Kwa hivyo hebu sikiliza vile alikuwa amesema hapo awali. Mtazamaji, huyo ni rais wako William Samoei Arap Ruto ambaye nimekwambia kwamba ukiwa muongo hii dunia utakuwa na wakati mgumu sana kila wakati, kwa sababu utakuwa ukikutana na mtu hujui huyu nilimdanganya jana, so unakuwa tu maisha yako yatakuwa na matatizo kwa sababu huwezi jua vile ulidanganya jana. Leo ukiambiwa tena uelezee vile ulidanganya jana utakuwa na unashindwa kuelezea. So hiyo ndio sababu unaona William Samoei Ruto anaweza akasema hivi huku akiwa Mombasa, kesho anasema hivi. Anasema hivi, na sio William Ruto. Kwanza tunafaa kukubaliana kwamba sio William Samoei Ruto, ni serikali ya Kenya kwanza, wote kwa ujumla.
Ni serikali ya Kenya Kwanza wote kwa ujumla. Hata ukiangalia vile wamekuwa wakifanya mambo, wanafanya kama unasikia Gachagua anasema hivi, Ruto anasema hivi, Moses Kuria anasema hivi, Kimani Ichung'wah anasema, yani wako tofauti wote, yani ni kama wamechanganyikiwa kwa sababu ya kudanganya. Yani wamedanganya mpaka wamechanganyikiwa. Sasa ubaya zaidi ni kwa sababu sasa Wakenya wamekuwa wajanja. So wakati unamdanganya Mkenya sasa hivi anakuangalia tu hivi. Wakati unakuja kumpea Mkenya promise after promise anakuangalia tu hivi. Si kama kitambo ulikuwa unaona kwamba William Samoei Ruto hata anafanya jambo la kawaida tu kama kukunywa maji, unaona watu wanampigia makofi. Sasa watu wa kupigia William Ruto makofi Kenya sidhani kama kuna hata mmoja sasa. Sidhani hata kuna hata mmoja, kwa sababu watu wa Mlima Kenya ndio walikuwa wamekwama kwa William Samoei Ruto sana, lakini sasa hivi naona wameanza kufunguka macho na kuona kwamba hapo hakuna matarajio yoyote. Hakuna matarajio yoyote pale. So watu wa Mlima Kenya, kwanza tunawashukuru sana kwa sababu tunaona recently mmekuwa gangari kabisa, na recently mnaoneshana wazi kwamba mmefunguka macho na sasa mnaona kwamba ukweli wa mambo ni kwamba William Samoei Ruto haezi akasaidia chochote. Unaona mtazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya wameanza sasa hivi kujua ukweli wa mambo kwamba walidanganywa, though wamejua wakiwa too late, lakini haijalishi kwa sababu mwaka 2027 si mbali sana, bado miaka 3 na tutarudi tena kwa uchaguzi. Nadhani kwamba watafanya makosa ambayo waliyafanya. In fact nikwambia kwamba Mlima Kenya 2027 waliamuka ama 2022 waliamuka saa 11 wakiwa na nia na lengo ya kumtoa William Uhuru Kenyatta kwa ofisi na kumweka William Ruto kwa ofisi. Sasa mwaka wa 2027 wataamuka saa 9 usiku wakiwa na nia na lengo ya kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi na wamweke mtu mwingine kwa ofisi. Wamuoneshe Ruto kwamba amewachezea. Kwa sababu vile walikuwa wanatarajia hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitarajia kwa William Samoei Ruto. In fact, umeona nimekuwekea video nyingi ukiona wakiregret wakisema kwamba kama tungejua tungemsikiliza Uhuru Kenyatta, kama tungejua hatungejaribu kucheza na moto, kwa sababu baba yetu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya kwamba kucheza na William Ruto ni kucheza na uongo. Na si Uhuru Kenyatta tu peke yake, watu wote, watu wengi ambao walifanya, mawaziri, wabunge, senators, watu wengi ambao walifanya kazi na William Ruto, wengi walikuwa wameonya Wakenya kwamba mkijaribu hapa mtalia. Mkijaribu hapa mtalia. Sikia.
William Samoei Arap Ruto, will he be the fifth president of the Republic of Kenya? Jirongo, if you look at a crystal ball, does he have what it takes?
In my view, it will be the worst accident that would have happened to the Republic of Kenya, because it won't take a year. We will be worse than the countries we laugh at, like Somalia.
So hii inamaanisha kwamba watu wote ambao walifanya kazi na William Samoei Ruto walikuwa wanamjua zaidi kuliko sisi wa Kenya ambao tulikuwa tunajifanya kwamba tunamjua zaidi. Unaona mtazamaji, sana sana watu wa Mlima Kenya ambao walikuwa wanajifanya wanamjua sana kuliko Uhuru Kenyatta ambaye amekaa pamoja na meza moja pamoja na yeye kwa miaka karibu 7. Kuliko kina Matiang'i ambao walikuwa wanakaa kwa meza moja na William Ruto na wakituambia kwamba Ruto sio mtu mzuri, wa Kenya wanaona kwamba pengine hawamtaki William Ruto, pengine wamemsaliti William Ruto, lakini kumbe walikuwa wanajua kile ambacho wanakisema. Na Wakenya sasa hivi wanakapitia na wanawakumbuka wale watu ambao walitolewa kwa ofisi, wale watu ambao uliona William Ruto aliposhinda tu aliamua kuwabadilisha wote kabisa, ndio wake watu wake sasa ambao wanaweza tunza siri zake. Lakini mwisho wa siku tutakuja kujua kila kitu kitakuja kuwekwa wazi tu. Lakini kwa sasa mtazamaji, nataka tufungie hapo, lakini pia nakushukuru kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia, na kuomba tu uchukue sekunde yako moja ama mbili uweze kusubscribe, lakini pia ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification ili tukiachia video huwa kwanza kuweza kupokea. Jamani, a good night na tukutane kesho kwa video nyingine.